Nia zilikuwa paka zimeandikwa William Ruto. Ukweli ama uongo?
Kweli.
Sugoi, Uasin Gishu County. Swali yangu ni je, hizi 40, hiyo ilikuwa kaunti moja.
Yeah, true.
Hizi 46 counties atapeana lini? Ama atapeana usiku leo?
Thank you. Thank you, thank you.
Kama ni rais wa Kenya mzima. Hiyo swali iko sawa?
Hiyo speaker,
46 counties atapeana usiku ya leo ama ataanza kesho?
speaker, thank you, thank you so much.
Juu Christmas ni kesho.
Kweli. Kwanza ungenipatia sekunde kidogo nimalize.
Jibu hiyo kwanza. Hiyo iko very sensitive. Christmas ndio hao jamaa wanangojea. Kama unaweza watangazia Nairobi County, mtakawa Mukuru kwa Njenga ama mtakawa na wapi? Waende huko ama ni vibaya hiyo swali? Si iko sawa? 46 counties mtakawa lini chakula? Niliwaona siku hii jana.
Thank you. Thank you, speaker. Kwa hiyo maneno umeuliza nakubaliana na wewe. Ni kweli president sio mara ya kwanza yeye mwenyewe kutoa Christmas gift kwa watu wake wa Sugoi. Sio mara ya kwanza na itakuwa mara ya mwisho. Amekuwa akifanya hivyo, lakini amekuwa akifanya without the camera. Nilikuwa naambia wabunge hapa, hata mimi ningekuwa huko, dipaji tu ilinikosa. Wakati tulienda huko tukwenda kutafuta kwa nini, tukaambiwa haiwezekani sahii kadi hazipatiwani. Ningekuwa huko. Lakini nataka sasa kuongea, now is the sitting president. Is a father for all tribes in this country. What he did, it was good. But haingekuwa yeye, angeipatiana kwa mtu mwingine aende afanye.
Bado ni yeye.
No, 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 no. What I'm trying to answer is this.
A point for interruption, Mr. Speaker,
Bado ni yeye.
mimi sijui kama nililelewa vibaya. Ndugu yangu, nataka nikuulize swali na hao wabunge wakikaa hapa. Mimi sijui nililelewa vibaya. Nataka niwaambie venye nimelelewa. Wewe uko na watoto wawili. Watoto hao wawili wote wako class moja. Wakaenda wakafanya KCPE wakapita wote. Mtoto mmoja katikati yao watoto rika moja tu, hao watoto wako rika moja, lakini mtoto mmoja si wako, ni wa brother yako, na huyo brother yako alikufa na mama yake pia akakufa, wewe ndio ukabaki na huyo mtoto. Huyo mtoto wa brother yako amepita hata kuliko mtoto yako, na mtoto yako pia amepita. Sasa sisi tunafanyaga aje kikwetu? Sasa niseme kama mimi ni Ruto sasa, siwezi nikapeleka mtoto yangu kwanza shule. Kwanza nang'ang'ana huyu ya brother yangu aende shule kwanza, alafu tena nipeleke mtoto yangu shule. Kitu yenye Ruto angefanya, usituambie ati angepeana mahali, bado tungejua tu ni yeye mkono yake ndiye imepeana. Kitu yenye angefanya, angeenda kwa kaunti nyingine kama Kisumu ama Vihiga ama huko Mombasa, ndiye aanze kupeana hiyo Christmas. Mimi najua Ruto imebaki tu apeane hapa Mount Kenya kidogo, alafu hiyo mambo ishe hivyo, na ufanye hivyo haraka haraka. Chukua hii.
Alikuwa leo huko Mount Kenya. Ai, wewe uko kama nabii bwana. Kumbe alikuwa Mount Kenya.
Mimi najua Ruto.
Speaker, ni vizuri tukuwe na ile nini, ukiuliza swali unapatia mtu wakati anatoa nini, alafu ndiye anauliza swali. Kwa sababu yenye nilikuwa najaribu kusema na what Kenyans need to know, it's not the first time William Ruto is doing what he did yesterday. It's not the first time. He has been doing it while he was an MP. He has been doing it while he was the vice president of this country.
A point for interruption, Mr.
But where I didn't agree with him this time,
Speaker. President na MP ni tofauti. Kwani MP anapigiwa kura na hao watu wake, president anapigiwa kura na watu wote.
yeah, you know, there are people, no, what Steve need to understand, Ruto is coming from somewhere.
Sasa anatuambia nini?
Ruto anatoka Sugoi. That one we cannot withdraw. Ruto is a Sugoi man. That's where he was born. That's where the parents is. Where I don't agree with the president, he was not supposed to be part and parcel of that business. Kwa sababu yeye is a father of the nation. As much as hiyo pesa ingetoka kwake anunue chakula apelekee watu wake, that was fine, hao ni watu wake. Lakini yeye kukua kwa huyo mkutano, giving a section of Kenyans a Christmas gift, I think it was not nice. Na hiyo kitu kama angeifanya Nairobi, where every tribe is represented, haingekuwa na shida. Ama angeifanya Nakuru, ama ifanye Mombasa. I think next time the president should not be there.
And I even wondered where our governor was part and parcel of that team, doing what? So I think the whole thing, it was misread, and the next time, if he's giving Christmas gifts, he should give to every Kenyan, not a part of Kenyans. Na kama anataka kuifanya hivyo, aipatiane through MPs. Lakini yeye mwenyewe kuonekana anapatia a section of Kenyans where other tribes are not represented is not nice as the president. Thank you.
Unajua mheshimiwa, kuna kitu unasahau kujua. Gachagua huwanga anasema serikali ni kampuni. Unauliza mbona gavana wa Nairobi alikuwa huko? Sako na shares hapo. Ndio maana alikuwa huko. Ama we unaona aje? Gavana wa Nairobi sio wa Azimio, si ni wa UDA.
Ni kweli?
Alikuwa kwa kampuni, ako na shares hapo.
Ni kweli.
Sasa usiseme kwa members ati unashangaa.
Speaker, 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 mambo ya shares ni vile unalingana na vile wewe umeinterpret na mimi nimeinterpret kivyangu.
Unajifanya. Si ati unashangaa. Yes.
But what I'm trying to say is this, eh?
Yes. Umeuliza mbona gavana wa Nairobi alikuwa huko?
And I will still ask, hata akikuja huku nitamuuliza.
Aje na kwa kampuni.
I believe mahali Ruto anatoka kuna governor, kuna MP, kuna senator na kuna women representative. Those are the people, those were the right people to be there.
Unajua
So the governor of Nairobi, we expect him akue hapa apatiane watu wake Christmas gift.
mheshimiwa, kitu yenye ungeshangaa ni hii. Mbona Simba Arati alikuwa Sugoi akipeana gifts? Hiyo hata sisi tungeshangaa ama.
Speaker, Speaker,
Lakini sasa gavana wa Nairobi ni UDA. Mbona unashangaa mheshimiwa?
Speaker, mahali tunataka tuelewane. I'm trying to remind these Kenyans that the president has a place where he comes from, where he calls home.
Yes.
Kwao si Nairobi, kwao si kwetu.
Yes.
As much as that was a thing for their home, for their tribe. Yes, angeifacilitate, angetoana pesa na kila kitu. Lakini yeye nilisikia watu walisema mpaka picha yake ilikuwa kwa hiyo chakula.
Ilikuwa jina mpaka na picha.
Mpaka na picha. That is not right. He should not do it next time because that shows that he favors some part of this country. Na yeye mwenyewe hafai kuwa hapo. Na huyu governor wetu, wacha nikwambie Mr. Speaker, anaanza kujiua kisiasa. Huwezi enda mahali wewe mwenyewe unafaa kulipia bibi yako mahali, wewe umeacha yako, unaenda kusaidia mwingine kulipa mahali. So the governor got it wrong. Next time he should not be appearing in those kind of function. Angekuwa Nairobi. And the president, as the president, kama anaifanya, aifanye without the camera. Because all these things imekuja kwa sababu ame nini kwa kamera. Last time aliifanya, he was out of camera. Hakuna mtu ali question. But now he should remember he is the president and is the father of all Kenyans, despite where tunatoka. So the president next time, please don't go to Sugoi, don't print your portraits on hiyo chakula, wacha kuandika jina yako, we tumana bibi yako, we tumana watu wako waende wapatiane chakula, lakini jina ya president, picha yake na princess yake, kama yeye anataka kuongea na watu wa kwao during Christmas time, wacha itane mkutano, aongeleshe watu wake, awapatie nini mzuri za Christmas, lakini you should remember now is the sitting president, is not an ordinary Kenyan. Hata Gachagua leo atapatia watu wake. And maybe next time tukikuja to question why Gachagua is giving his own people Christmas gift.
Si wamesema nani? Si ule mheshimiwa amesema first lady ako Mount Kenya side.
Yes, First Lady is not, no, anawawa sehemu nyingine, sio sehemu ya Gachagua.
Anagawa. Oh.
Even Gachagua has been doing it since he was an MP. From 2016, Gachagua anapatiana watu wa kwao Christmas gift. Lakini I don't expect him picha yake ionekane kwa hiyo chakula. I don't expect him jina yake ionekane hapo. Kama ataitana, aitane watu out of camera awapatie, lakini in camera inaleta picha mbaya kwa president.
Sasa we maneno, sema jambo moja la mwisho. For example, we unaweza ona aje kama nyinyi advisor wa daktari, nyinyi ndio mnampoteza ama anafanya vitu zake? Juu kama advisor wako pale wangemuelezea hii picha usiweke. We na advisor wake umekuja kwa bunge la mwananchi mpaka South unasema alikosa. We mwenyewe unasema ulikosa kadi ya kwenda. Ulikuwa unataka kwenda kugawa chakula yenye wameweka jina yake. Sema kwa kamera. Nataka wewe mwenyewe ujipige risasi. Sasa ile utafika State House, Gachagua akwambie nataka kuona mabega.
Ongea tafadhali.
Speaker, I think you could allow me to niachane na hiyo maneno ya kwenda kwake kwa sababu it is a bit private, nini itaweza haribu chakula mahali.
Okay, sawa sawa.
Sitaki kuingilia hiyo.
Okay, sawa sawa.
But the president kuna vitu zingine anafanya without consulting anybody. Na hiyo inaeleweka because that was not a matter of the government. Hiyo ni masilaha ya huko kwao. Lakini ile yenye nitaweza remind the president, the president should be always reminded that he is the sitting president. Ni mtu anaonekana na kila mtu na ni kila mtu anamfuata matendo zake na kila kitu anaongea. So he should be reminded every day that he is the sitting president. Wakati anafanya kitu, afanye ile kitu yenye ina cover every Kenyan in this country.
Okay, sawa.
So that is my take.
Haya.